Wanaume ni mlimbukeni. Yaani mpaka sasa hivi hajarudi na ni usiku kabisa, inakaribia hata saa 6. He? Yaani kachukua, yaani ni bora hata kama angekuwa na kila kitu humu ndani. Kila kitu humu ni cha kwangu, urithi wa baba yangu. Kale kagari ndo anatamba nako huko, anatanganya tanganyia watu, kagari kenye ni ka kwangu. He? Anaondoka hapa anajikuta sijui superstar, superstar wa ovyo tu, hamna lolote. Yaani sasa ni wazee wengine. Yaani ndio wanatufanya tunaonekana wasukuma wa shamba. Yaani aone kabisa kwamba kashazeeka. Sasa sijui yuko wapi. Hii. Yaani kuna mazee mengine yanazeeka vibaya. Hii. Atakuwa ndo huyu. Hii amesharudisha mbaliga zake. Ngoja, ngoja nimsikie atasemaje sasa hivi. Hii. Ehe, haya sukari ya warembo, maana unavyojiita. Unaweza ukaniambia umetoa wapi komwe lako sasa hivi? Eh? Muda wote huo umetoka hapo umechukua gari langu, eh? Umekwenda huko sijui umekwenda wapi kupeleka huko sijui kufanyeje fanyeje. Ehe, unaweza ukaniambia ulikwenda wapi mpaka muda wote huu na uzee huu umekwenda huko mpaka sasa hivi, yani huna taarifa yoyote na ulipokwenda. Eh? Haya ulipeleka wapi hilo komwe? We superstar, sijui superstar. Sina kuuliza. Eh? Nakuuliza swali unakaa tu hapo na unanibaraguzia komwe. Eh? Nimekuuliza unatoka wapi sasa hivi usiku huu? Ukiwa mzee umeondoka na gari langu, mafuta nimeweka mimi, umefanya leo mimi sijaenda kazini, umekwenda huko kuzura zura mpaka sasa hivi mna uzee wako huu wote huu. Unaweza kaniambia ulikwenda wapi na gari langu?
Hivi wewe sula ugali, ushaniona mimi kama nani? Kama vile msukule eti kwamba uni control tu, kwamba unachotaka wewe ndio kifanyike. Yaani unanipanda kichwani kuanzia kwenye makucha, unakuja kwenye magoti, umekuja kwenye mabega, kwenye ndevu, sasa hivi unakimbilia kwenye komwe, si ndio? Unataka unipeleke peleke tu kama msukule wako. Kwa wewe sasa kama nani kuniambia kwamba nilienda wapi? Niandike ripoti kama nani? Kituo cha polisi, kamishna au ni nani sasa? Mkuu wa wachawi eh? Au ni nani sasa?
Hii, Baba Kalunde, unene sura ugali unene. Yaani unaleta maswala kwenye mali zangu, alafu unaniita mimi nani? Unaniita mimi sura ugali. Unajua kabisa kwamba hii nyumba ni ya kwangu, ni ya urithi ya baba yangu. Lile gari unalotumia ni la kwangu. Yaani yale mafuta unatumia ni la kwangu. Unatoka hapa, unaenda kule kwa watu, sijui ndio wachumba. Unawatambia watu, eh? Kisa mitandao yako ya kijamii jamii. Sasa si ufanye upate mali zako. Si kulipe sasa utafute vya kwako. Yaani mwanaume mzima ndio maana unazeeka tu. Bado unazeeka na kulealea hapa. Eh? Alafu unanipazia sauti sijui oh, sura ugali sijui nani nani, sijui msukule sijui Baba Kalunde.
Mama Kalunde, hata kama unaanza kuninyanyasa, umesahau tulivyooana tulikubaliana kwamba tunakuwa kitu kimoja. Cha kwangu cha kwako, cha kwako cha kwangu. Kwa hapo sasa yani sijaona kama kuna namna yoyote ya kunifanya mimi waanze kuniambia sijui gari sio la kwangu, sijui hapa hapa napo hichi ni pa kwako, wakati tulioana mimi na wewe. Hivi ni vya kwetu na ile gari ni la kwetu. Unanielewa Mama Kalunde?
Yaani unalopoka tu na mvi zako hizo na miwani yako hiyo utafikiri tinted ya madirisha. Eh? Aya niambie, maana mimi vya kwangu ndo vya kwako. Ah, we kama mwanaume, viko wapi vya kwako niseme vya kwangu? Maana naona ni vya kwangu tu ndo vya kwako. Vya kwako viko wapi vio vya kwangu? Najua hapa mtakuwa mnashangaa kuniona nimekaepo hapa. Sio kiherehere au sio tu nimeamuepo, kwa sababu mnajuaka kabisa mimi sipendagi mambo ya kiherehere, kupenda penda kazi, kwa sababu hizi kazi hatufanyii sijui mama zetu sijui nini nini, ni majukumu tu. Sasa niko hapa kwa sababu hii moja tu, na ndio maana nimewaitepo hapa niwaambieko. Hii samahani kwanza Daktari Afunyile. Nilikuwa nataka nijue nani Dr. Chacha kaenda wapi? Mbona ni wewe ndio umekaeko hapa? Maana siku zote mimi najuaga hii ni ofisi yake, wewe ya kwako ipo kule. Sasa nashangaa tu ghafla huko hapa umetuita afu huko hapa Dr. Chacha hayupo. Kwani ameenda wapi? Hivi wewe Chaumbea, hivi uwezaki kupumzishapo huo mdomo wako? Eh? Sasa hata sijaongeeko, mimi ndo nimewaita, lakini mdomo wako na washa washa tu unaropoka ropoka. Yaani mimi sio Dr. Chacha. Yaani naweza muda wowote tu nikakushika hizo nywele zako na huo mdomo nikakuweka sindano. Yaani siangaliage yoyote. Yaani mimi nataka tu nikiwa naongeepo, niheshimikepo. Yaani utulie kabisa. Sasa wewe umeitwapo, baadaye utulize huo mdomo wako, ushaufungurutua. So utulie uambie sasa kwa nini nikogo hapa.
Sasa iko hivi. Dr. Chacha amepata semina kwa amefyatukepo. Na katika kufyatukepo huko ameangalia akaona angalau mtu mwenye akili inayomfuatia vyeo, at least na akili zimo zinachaji. Akaona ni mimi. Kwa na nyinyi mnavyojua kabisa niko hapa mimi ni kama dokta. Sema tu Dr. Chacha tu kiherehere wake tu ananionaga kama mimi kama nyinyi. Sasa mimi ndo msimamizi sasa hivi. Kwa hiyo kila kitu, tatizo lolote mnaripoti kwangu. Na sasa hivi kila kitu nitakachosema, maelekezo yote yatatoka kwangu. Mnanielewepo? Hii kichaa kapewa rungu. Hii tutanyoka. Yaani nakwambia tutanyoka. Hii unasemaje wewe domo roporopo? Sio tu kichaa kapewepo rungu. Ni kichaa kapewa shoka. Tena kichwa kibovu ni shoka sio rungu. Kwa hiyo sasa kama mnavyonijuepo, sitaki cha hii cha fye cha kule cha kimefanyeje? Yaani nikogo hivi nimenyokepo. Kwa hiyo sasa nadhani mnanijuepo vizuri. Sitaki cha hiki, sitaki usumbufu, sitaki cha nini. Nikisema hivi ni hivi. Raha sivyo msara wangu mnaujuepo.
Samani Dr. Lyafunyile, nilikuwa nataka nijue tu Dr. Chacha atakaa huko kwa muda gani ambapo atakuwa wewe amekuacha hapa, amekuachia majukumu. Nilikuwa nataka nijue kama ni siku 2 au ngapi, nijue tu kwamba atakaa kwa muda gani.
Yaani wewe binti komwe, yaani hata dakika 5 sijafikepo ushaanza kunichokepo. Sasa unauliza kwamba nakaa kwa muda gani? Yaani umeshanichoka au nitaki au Yaani hapo ni bado. Yaani sijui kwamba takaepo kwa muda gani, lakini jua tu kwamba mimi ndo nimeshikiliepo bomba. Yaani sasa hivi mimi ndo nimeshikiliepo nini? Nimeshikiliepo bomba. Kwa maswala atakao kwa muda gani wewe hayakuhusu. Wewe umekuja hapa kufanya kazi, kupokea na maelekezo. Kwa hiyo tulieko hivyo hivyo. Na hapa mbona bado moto sijauanza? Yaani ndo kwanza na washapo kiberiti, nimeshika njiti moja, wewe ushachokepo. Tuliepo, kuna mengi yanakuja. Si unanifahamu ipo? Kwa hiyo tulieko hivyo hivyo. Yaani usinichoke dada. Yaani ni bado hata sijaanza kwa kazi.
Hi, we vipi ndugu yangu? Maana naona tu siku nzima umesimama tu, hulali leo eh? Maana kuona tu umesimama au asioni unachokifanya, umekaa tu unakodoa ndugu yangu eh? Shida ni nini? Mbona ulali au kichaa kimeshapanda kichwani eh? Au unataka sindano au unataka nini sasa? Maana nashinda kukuelewa ndugu yangu. Upo upo tu umesimama wima tu leo, upo kama mlingoti umesimama tu hivi.
Yaani mwenzako mimi mtu mwenye akili nyingi, eh? Ni genius hapa kuliko machizi wote hapa. Eh? Nilikuwa nawaza kwamba mtu ukilala unaota. Sasa nikakumbuka na miti huwa inaota. Na ikiwa inaota haendagi popote, inaota iko pale pale tu, inazidi tu inaota mizizi na inarefuka kwenda juu. Sasa nikawaza nikilala hapa naweza na mimi nikaota hata mizizi, mwisho wa siku nikaa hapa hapa kama mti tu. Naota lakini nimekaa hapa hapa. Kwa hiyo nikasema hapa halali mtu mdogo wangu. Akili nyingi, nimechekecha ubongo, nimekalculate, nikaona hapa. Hapa wima wima hapa ngoma ilali hapa. Maana sina mpango wa kufyatuka humu.
Hey, yani ndugu yangu yani kila kukikucha tu una mapya. Yani kila jua likizama likiamka una mapya. Leo hii sasa ya kukesha wima eti kisa hutaki kuota. Kisa mti unaota na wewe hutaki kuota eti ubaki hapa hapa. Hasa kama ni hivyo, siku zote hizo huwa tunalalaga hapa. Mbona hujawahi kuota hivyo unavyosema unaota kama mti? Ndugu yangu, hivi wewe waga una uchizi wa dakika ngapi kwa siku? Maana shindwaga kukuelewa eti.
Mdogo wangu mimi nakwambia, mimi na wewe hatulingani uwezo wa kufikiri. Yaani mdogo wangu mimi hapa nimekuja bahati mbaya. Wewe ndio ulistahili kuwa hapa. Umeona akili nyingi hizo? Yaani nafikiria yale mambo ambayo wewe huwezi kufikiria. Yaani vitu ambavyo vya kipekee. Umeona vitu kama hivyo, nimejaribu kuchekecha ubongo, nimekalkulate, nimepalangua, nimepanga na kufinyukua, nimefukua fukua, nimeona kabisa hapa ukilala unaota kama mti nao unaota. Hapa utabakia hapa hapa utaota mizizi. Kwa hiyo umeona sasa.
Kwa hiyo unaona huo ni uwezo wa kufikiri. Yaani wewe katika kukesha kwako kote umeona hapo ndo umewaza sasa. Genius wa machizi. Si ndio? Kwamba umekalkulate ubongo sijui, na kweli unavyoviwaza mimi siwezi kuviwaza kwa sababu ni utumbo. Wewe uwezekani eti mtu unaacha kulala eti kisa unaogopa kuota, sijui utaota mizizi, sijui utabaki hapa hapa kama mti wewe unaota uendi popote. We haya unayatoa wapi ndugu yangu? Mbona vitu ambavyo vya kitoto, level ya chini kabisa, sio utoto, level ya chini ya uchizi. Wewe sijui wamesahau kukuchoma dozi, wewe sindano za dozi. Yaani wewe haki ya Mungu, wewe wamesahau kukuchoma dozi yako, maana wamesahau.